Habari ya wakati mpenzi mtazamaji wa Channel 10, ni matumaini yangu mzima wa afya na hujambo, upo tayari kabisa kufuatia kipindi chako bora kabisa, kipindi maalum, kipindi cha mfumo wa benki za Kiislamu. Mimi naitwa Albert Kilala, ni the King. Karibu sana muda huu tuzungumze nami juu ya mfumo wa benki za Kiislamu. Mgeni wangu wakati huu si mwingine ni Jamal Isa, yeye ni mtaalamu wa mfumo wa fedha wa Kiislamu kutoka Amana Bank. Yuko na mimi hapa. Lengo kubwa hapa uweze kufahamu kwanza kwa historia fupi ya kuanzishwa kwa benki za Kiislamu, ujue je, benki hizi zinahudumia watu aina gani, huduma gani zipo, ili kusudi uweze kufahamu namna gani utapata huduma bora kutoka katika benki ya Amana. Lakini kumbuka mada yetu kubwa tunazungumzia hapa ni mfumo wa benki za Kiislamu. Hizi ni zipi? Kwa nini zipo? Zinaeleza namna gani? Mgeni wangu anavyotambulisha Jamal Isa ndio atafafanua kwa kina. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Haya, ni wakati mwingine tumekutana tukizungumza na watazamaji wa Tanzania na watu wote ambao wanafuata kipindi hiki wakati huu ndani na nje ya Tanzania, lengo kubwa kuwafahamu mfumo wa Kiislamu. Naomba nisaidie na swali langu la kwanza, napenda kufahamu ni historia ya fupi ya kuasisiwa kwa benki za Kiislamu. Karibu.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kuweza kukushukuru na kuweza kushukuru Channel 10 kuweza kupata fursa hii ya kuwa na kipindi kama hiki. Lakini pia nitumie fursa kuweza kuwaalika wale wote ambao wanafuatilia kipindi hiki. Tunapozungumzia benki za Kiislamu, historia yake hasa inaweza kurekodiwa kuanzia miaka ya 1960. Hasa pale tunapozungumzia benki za Kiislamu kama taasisi za kifedha, yani modern banking. Kwa hiyo mwaka 1963 ndipo ambapo benki ya kwanza kabisa ya Kiislamu iliweza kuanzishwa kule nchini Misri. Na baada ya hapo sasa ndipo benki nyingine zikaweza kuasisiwa. Katika miaka ya 1970 hasa pale 1975 ndipo ambapo benki nyingine mbalimbali ikiwa IDB Islamic Development Banking, Dubai Islamic Bank na benki kadhaa ziliweza kuasisiwa. Lakini ilipofika miaka ya 2000 hapo sehemu mbalimbali duniani, katika nchi mbalimbali, benki za Kiislamu zikaanza kuibuka na kukua kwa kasi. Ilipofika mwaka 2008 hapa nchini, Benki Kuu kwa mara ya kwanza iliweza kuruhusu benki kadhaa ambazo moja kwa moja si benki za Kiislamu moja kwa moja, yani hazijaasisiwa kwa ajili ya kutoa huduma za Kiislamu moja kwa moja, bali tunasema ni conventional bank, benki ambazo zinatoa huduma za kibenki, hizi benki za kawaida kuweza kutoa huduma za kibenki kwa kupitia madirisha, yani Islamic window. Hiyo ilikuwa mwaka 2008. Na benki nyingine zikaendelea kuibuka mwaka 2010, lakini ilipofika mwaka 2011 ndipo sasa ikaasisiwa benki ya Amana Bank ikiwa kama ni full fledged Islamic Bank, yani ni huduma ni benki ambayo imeasisiwa kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki ambazo zinafata nidhamu au mfumo wa kifedha wa Kiislamu.
Haya, mpenzi mtazamaji, hiyo ni historia fupi ambayo mgeni wangu Jamali Isa anaweza kuifafanua hapa, historia fupi ya kuasisiwa kwa benki za Kiislamu. Nikiamini kabisa unajua nini nazungumzia hapa. Jikite, lakini kumbuka kwamba kama ilivyo ada, vipindi vyetu hapa Channel 10 vya moja kwa moja huwa vinatoa fursa wewe unafuata kipindi kupiga simu na kuuliza maswali. Lengo kubwa ni kupata elimu juu ya mfumo wa benki za Kiislamu. Ndugu yangu Jamal Isa, hebu nisaidie mimi pamoja na watazamaji wa kipindi hiki maalum waweze kufahamu tofauti kati za benki hizi za Kiislamu na hizi benki zingine za kawaida, yani Islamic Bank pamoja na hizi Convention Bank. Nini tofauti yake zinavyofanya ufanyaji wa kazi? Karibu.
Kwa kweli kuna tofauti kubwa baina ya Islamic Bank na conventional banking. Yani baina ya benki za kawaida na benki ambazo zinafata mfumo wa kifedha wa Kiislamu. Moja ya tofauti kubwa kabisa ni benki za Kiislamu ni benki ambazo hazipokei wala hazitoi riba. Na watu wengi hapa wanajiuliza hasa vipi benki ambayo haipokei wala haitoi riba inaweza
Unanyang'anya swali hapo.
vipi inaweza kujiendesha.
Kwa hiyo ni tofauti mojawapo kubwa ambayo benki za Kiislamu hazitoi wala hazipokei riba. Na sababu kubwa ni kuwa ukiangalia biashara ya kibenki hasa benki ni financial intermediary, ni chombo cha kati ambacho kinaunganisha wale ambao wana fedha za ziada na wale ambao wana upungufu wa fedha. Kwa hiyo benki inawakutanisha watu hawa. Kwa benki ambayo ni ya kawaida, mara nyingi hasa inachukua fedha kutoka kwa hawa ambao wana fedha za ziada, yani depositors, wanaweka kupitia account mbalimbali, na katika saving account, account za akiba na zile account ambazo ni za muda maalum, benki ambazo si za Kiislamu zinakuwa zinawapa riba kwa maana ya asilimia fulani juu ya kile ambacho wamekiweka kama akiba. Na benki hutumia fedha zile kuweza kwenda kukopesha, na zinakopesha kwa riba. Mathalani huku benki inaweza ikawapa wale ambao wameleta hela 5%, lakini benki ikachukua fedha hizo ikaenda kukopesha watu wengine, ambapo benki ikachukua riba kutoka kwao mathalani 15%. Kwa ile tofauti ya 15% na ile 5 ambayo benki inarudisha kwa hao wengine, ile ilobakia katikati ndio huhesabika kama faida ya nini? Faida ya benki. Sasa ukitizama hapa unaona kuwa ni kama benki inachukua fedha kwa watu na inawapa fedha zaidi, lakini pia inatoa fedha kuwapa watu wengine, lakini wale wanaorejesha wanarejesha fedha zaidi. Sasa mfumo wa benki ya Kiislamu haukubaliani na jambo hili. Haukubaliani na jambo hili kwa sababu katika mfumo wa kifedha wa Kiislamu, fedha inatizamwa kama chombo cha kubadilishana. Mtu anatoa bidhaa na mtu mwingine anatoa fedha. Kwa hiyo mwenye kuhitaji bidhaa anapata bidhaa na yule aliotoa bidhaa anapata fedha. Lakini hapa sasa unaona ni kama benki inabadilishana fedha kwa fedha. Inachukua fedha kutoka kwa watu wa hawa depositors, afu baadaye inawarudishia fedha zaidi. Lakini benki pia inapeleka zile fedha kwenda kukopesha watu, lakini mwisho wa siku pia inachukua fedha za ziada. Kwa utaona hapa ni muamala ambao unahusisha kutoa fedha na kurudisha fedha, kama vile hamna bidhaa katikati. Sasa benki ya Kiislamu mtizamo wake ni kuwa fedha kama fedha ni medium of exchange, ni chombo cha kuweza kubadilishana, lakini fedha yenyewe si commodity, yani yenyewe si bidhaa, kwa sababu wanasema wataalam, fedha haina intrinsic value, yenyewe haina thamani. Yani huwezi ukachukua fedha ukaila, huwezi ukachukua fedha ukavaa, isipokuwa unatumia fedha kuweza kupata yale mahitaji ambayo unayatumia. Sasa katika kubadilishana fedha kwa fedha ndipo hapo tunasema ni riba. Sasa riba ni kile kinachozidi. Umemkopesha, benki imekopesha, yule ambaye amekopeshwa analipa kile cha ziada, kwa sababu benki imetoa fedha na inapata fedha zaidi, basi ile inahesabika kama riba. Lakini benki ya Kiislamu sasa inafanya biashara, ni benki ambayo imejikita zaidi katika kufanya biashara, kwa maana mteja anataka bidhaa fulani, au mtu labda anataka labda gari labda la kutembelea, au anataka vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuweza kujenga. Benki ya Kiislamu inanunua bidhaa au gari, kisha inaongeza faida alafu inauza. Kwa hiyo tofauti hapo ni tofauti ya kibiashara. Maana kwenye biashara ni kununua na kuuza. Kwa lazima pawe na bidhaa katikati. Pakiwa na bidhaa katikati ndo lile swala la riba linakuwa linaondoka. Na mfumo huu unasaidia kwa sababu unaiunganisha benki na uchumi halisi, ile real economy sector. Kwa benki inahusika kabisa na shughuli za uzalishaji na inahusika na vitu halisi. Mwaka 2008 palipotokea ile financial crisis, ile janga la mfumo wa kifedha, nchi mbalimbali, mabenki mengi yaliyumba, hasa kwa sababu moja ya sababu ndo hii kuwa mabenki hasa yalikuwa bado hayajaunganishwa moja kwa moja na uchumi, hayajaunganishwa moja kwa moja na shughuli za uzalishaji, shughuli za bidhaa. Sababu katika benki unapotoa mkopo, moja ya jambo ambalo pia ni hatari katika kutoa mikopo, mtu anaweza akatumia fedha katika matumizi ambayo hajakusudia.
Yani ameomba mfano fedha kwa ajili ya kuweza kununua labda magari ya kufanyia biashara, lakini anaweza akageuza zile fedha badala ya kwenda kununua magari ya kufanyia biashara akapeleka katika maeneo mengine, na hayo maeneo mengine akawa hayana tija. Hatimaye sasa yule mtu anakuwa anashindwa kuweza kulipa kwa sababu amepeleka fedha sehemu ambazo haizalishi. Lakini kwa kuwa na mfumo huu wa kibenki unahakikisha kuwa hata benki yani wateja tunapunguza idadi ya wale wateja ambao wanashindwa kulipa madeni yao, kwa sababu fedha zitakuwa zinakishwa kweli. Mtu anataka kitu fulani, ameomba maombi kwa ajili ya kufanya kitu fulani, basi kile alichoomba ndicho ambacho anakipata. Kwa hiyo inazuia hata ule mwanya wa baadhi ya wateja ambao si waaminifu, ambao wanadanganya benki kuweza kuomba fedha. Wakipatiwa fedha hawaendi kuzitumia katika yale makusudio waliokusudia, wanaenda kutumia kwa matumizi mengine. Hatimaye sasa wanakuwa wanashindwa kuweza kulipa fedha ambazo wamekopa benki. Kwa hiyo ni moja ambayo ya faida ambayo utaiona kubwa inapatikana katika mfumo wa benki za Kiislamu ukifananisha na mifumo mingine, pale ambapo tu benki inatoa fedha inawachia wale wateja wake waende wakawekeza zile fedha au wakatumie kulingana na wanavyotaka, kwa sababu wanaweza wakaomba kwa nia nzuri au wakaomba wafanyie kitu ambacho kizuri, lakini hatimaye wakabadilisha matumizi yaliyokusudia.
Matumizi ya fedha.
Lakini tofauti kubwa ambayo inaambatana na hiyo kuwa benki ya Kiislamu hasa miamala yake inayofanya mingi tunasema ni asset backed, yani kuna bidhaa nyuma. 80% ya miamala ambayo inafanywa na benki zinazofuata mfumo wa kifedha wa Kiislamu zinakuwa na mali fulani, bidhaa fulani au huduma fulani. Si shughuli ambazo zinaenda bila ya kuwa na mali fulani au asset fulani au huduma fulani. Kwa maana kama nilivyosema awali, ni mfumo ambao kweli unahusisha ile real economic sector.
Hapa maneno machache ni kwamba mimi nahitaji mkopo kutoka katika benki ya Kiislamu na sitapewa fedha, bali nitasema nataka kununua nini? Nataka kununua let's say simenti kwa ajili ya kujenga nyumba. Hivyo kinachofanyika ni kwamba benki itanunulia mimi simenti, itanipatia simenti, maanake mimi mwenyewe nateka tofauti kidogo pale ya ile faida ya kuuza simenti, maanake ndio itakuwa faida kwenye benki. Hivyo nimekuelewa. Ni sahihi?
Ni sahihi, hiyo ni moja ya namna ambayo benki ya Kiislamu inafanya kununua bidhaa na kuzimiliki na kuwauzia wateja wake kwa faida. Lakini zipo njia mbalimbali ambazo kwenye mjadala wetu tunaweza tukipata fursa kuweza kuzizungumza.
Haya. Aha.
Lakini tofauti nyingine kubwa ni wapi benki za Kiislamu zinawekeza fedha zao. Zile fedha ambazo benki ya Kiislamu inakusanya kutoka kwa wateja wake kupitia akaunti mbalimbali. Benki ya Kiislamu inahakikisha si kila mahali inaweza ikawekeza fedha zake. Ni benki ambayo inazingatia maadili zaidi, na kuna maeneo ambayo kama kwenye maeneo labda ya pombe au mambo mengine ambayo yamekatazwa katika sheria ya dini ya Kiislamu haiwezi kwenda kuwekeza. Kwa hiyo inawekeza hasa sehemu ambazo zina manufaa na jamii kwa ujumla.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unapata elimu hiyo. Hivyo basi tunapozungumzia mfumo wa benki ya Kiislamu ndio huu unaozungumziwa na mgeni wangu hapa Bwana Jamal Isa, anafafanua kwa kina. Lakini nataka unisaidie kitu kimoja hapa. Tunaona kwamba kuna baadhi ya benki ambazo zinatoa huduma kwa nidhamu ya Kiislamu, kwa maana wana kitu kinaitwa Islamic Window. Naomba unisaidie sasa, benki hizo zinatofautiana vipi na benki ya Amana?
Ni swali zuri. Kwa kweli kama nilivyozungumza awali, mwaka 2008 hapa nchini Benki Kuu iliruhusu baadhi ya benki ambazo ni conventional benki kuweza kutoa huduma za kibenki kwa kufata mfumo wa kifedha wa Kiislamu, yani Islamic window. Benki za Kiislamu kwa sasa hivi duniani zinatoa huduma au hizi huduma za kibenki za Kiislamu zinatolewa katika namna kama nne. Namna ya kwanza ndo benki ambayo imeasisiwa kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki, yani conventional bank, inaweza ikaamua kufungua kitengo ndani ya ile benki. Ndio maana tunasema dirisha fulani au Islamic window, yani kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za kibenki kwa kufuata nidhamu ya Kiislamu.
Na hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, benki hiyo hiyo inaweza ikaamua kuweka matawi maalum ambayo yanatoa huduma za Kiislamu, huduma za kibenki kwa kufuata mfumo wa Kiislamu. Na namna nyingine ndo hii sasa, kuwa na benki ambayo imeasisiwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki zenye kufuata mfumo wa kifedha wa Kiislamu. Kwa tofauti kubwa iliyokuwepo ni kuwa benki ambayo ni full fledged kama Amana Benki imeasisiwa kwa ajili ya kutoa huduma za kibenki kwa kufuata nidhamu ya Kiislamu moja kwa moja. Kwa hiyo benki nyingine zile zinatoa huduma kwa kufuata zinatoa huduma zote mbili, zinatoa huduma inayofuata mfumo wa Kiislamu, lakini pia zinatoa huduma za kawaida. Sasa kwa Amana Benki, ina maana mtu akija anakuwa hana wasiwasi, kwa sababu anajua kuwa fedha zake zote zinaweza zikawekezwa katika maeneo ambayo sisi tunasema ni sharia compliant, yani anafata nidhamu ile ya mfumo wa kifedha wa Kiislamu, kwa sababu moja kwa moja mambo haya mawili hayachanganywa kwa pamoja. Lakini kwenye zile benki nyingine, kwa sababu katika moja ya kipengele ambacho wasomi wa masala haya ya kibenki waliosema, yani katika moja ya taratibu ambao wameweka ni ile lazima wahakikishe kuwa hizi benki zinaweza kutenganisha hii mifumo miwili, yani fedha ambazo zimekusanywa na wateja kwa ajili ya kutoka kwenye Islamic window zisichanganywe na zile nyingine. Sasa ukija kwenye benki ambayo ni full fledged, kuna uhakika kabisa kuwa benki hii haichanganyi hizi fedha. Kwa hiyo hata inapoenda kufanya uwekezaji, una hakika kabisa kuna yale maeneo ambayo yamekatazwa kuweza kufanya uwekezaji, benki hii haiwezi kufanya uwekezaji katika maeneo kama hayo.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, nakukumbusha kipindi hewani ni kipindi maalum, tunazungumzia mfumo wa benki za Kiislamu. Na tafadhali endelea kufuatilia na kiamini kabisa kwamba maelezo yanatolewa, lengo kubwa ni kufikia wewe unaofuatilia hivi kipindi hivi sasa na uweze kutumia mfumo huu wa benki za Kiislamu, kwa sababu mfumo huu unahakikisha kwamba unafanya biashara, unapata faida, lakini kwa kufuata sheria na taratibu za Kiislamu. Kwa maana gani? Tuna namna ambayo Waislamu tunaendana na tunatakiwa kufanya biashara, lakini kuna namna hatutakiwi kufanya. Na sehemu ya kuwekeza fedha zako wewe Muislamu na wewe ambao unadhani fedha zako unatakiwa kuziweke, lakini zifanye shughuli ambazo hazitakuwa zina mawaa katika misingi mizima ya kidini. Sasa unisaidie kitu kimoja, tunaozungumza nao hapa kuna ambao Waislamu na ambao sio Waislamu. Amana Bank ni benki inayofanya shughuli zake kwa mfumo wa benki za Kiislamu. Je, ni watu gani wanaopewa huduma? Je, ni Waislamu pekee, waamini wa dini ya Kiislamu, ama hata yule ambaye hana sio muumini wa dini ya Kiislamu anaweza kupata huduma hapo? Karibu.
Katika moja ya jambo ambalo watu wengi wanachanganya ni kuwa benki za Kiislamu zinawahudumia Waislamu tu, jambo ambalo halina ukweli wowote.
Ndiyo.
Benki hizi ni benki ambazo zinawahudumia watu wote, zinawahudumia wasokuwa Waislamu na zinawahudumia Waislamu, kwa sababu bidhaa ambazo tunazo ni bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya watu wote, kuanzia watoto, kuanzia watu wazima, wanawake, wanaume na watu wa kipato cha kila aina.
Wote.
Kwa hiyo benki yetu kama Amana hii ni benki ambayo inahudumia watu wote, wao Waislamu na wasio Waislamu.
Haya, mpenzi mtazamaji, sasa mlango unafunguliwa kwa yote ambayo una imani na unahitaji kufanya benki, kufanya kazi na Amana Bank. Huu ni muda mwafaka kabisa, lakini nakumbusha itapofikia hapo saa 3 kamili, tafadhali anza kutafuta namba za kupiga, tuzungumze pamoja, ulize maswali kadha wa kadha na mgeni wetu atakuwa tayari kuyajibu. Lakini kumbuka unapata fursa ya kupiga simu kama ilivyo ada. Hakikisha sauti ya runinga hapo nyumbani iko chini na unatumia lugha yenye staa kwa ajili ya mgeni wangu na kwa ajili ya kipindi husika, lakini kwa ajili ya kituo chako pendwa cha Channel 10 tutumie lugha za utangazaji kwenye kuuliza maswali ili upate elimu. Ni television pekee ambayo inakuja vipindi bora vya kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, lengo kubwa kufahamu tunachokizungumza siku hiyo. Mada yetu tunazungumzia bado nakukumbusha ni mfumo wa benki za Kiislamu, na leo hii tunaangazia benki ya Amana ambayo inafanya shughuli zake kwa kufuata mfumo wa benki za Kiislamu. Kakaangu, ndugu yangu, naomba nizifahamu bidhaa ama huduma gani ambazo Amana kwa wanazitoa kwa wateja wao. Karibu.
Kama nilivyozungumza awali kuwa benki yetu inahudumia watu wote, lakini pia ina bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya watu mbalimbali. Benki kama benki kwa ujumla ina bidhaa ambazo unaweza ukaziweka katika makundi matatu.
Kundi la kwanza ni bidhaa ambazo benki kama benki inawapa watu fursa kuweza kuleta fedha zao kwenye benki, ambapo ndio kuna akaunti mbalimbali ambazo zipo. Kwanza kabisa katika benki ya Amana tuna Nuru account. Hii ni account maalum kwa ajili ya watoto, ambapo mzazi anaweza akafungua akaunti hii kumwekea mwanaye akiba kwa kuweza kukidhi mahitaji ya siku za usoni. Kwa sababu katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni maisha ambayo lazima watu wawekeze kwa ajili ya siku za usoni. Sasa katika akaunti yetu hii ya Nuru account, mtu anaweza akafungua akamwekea mwanaye akiba kwa ajili labda ya masomo na mambo mengine mengi ambayo anataka mwanaye atimize ndoto yake kuweza kuyapata katika maisha yake ya baadaye. Na akaunti yetu nyingine ambayo tunayo ni Anisa account. Hii ni account maalum kwa ajili ya wanawake, kwa sababu sisi tunaamini kuwa ukimwezesha mwanamke basi umeiwezesha jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawapa fursa wanawake kuweza kuleta amana zao, yani kuleta deposits zao kwenye hiyo account, wanajiwekea akiba kidogo kidogo, wanatengeneza mtaji ambao utawasaidia katika maisha yao ya baadaye au kuanzisha biashara mbalimbali. Na akaunti zote hizi mbili ambazo nimezitaja ni akaunti ambazo benki yetu inatoa faida, kwa maana inachukua hizo fedha inaenda kuziwekeza, baada ya kuziwekeza kuzifanyia biashara, faida ambayo inapatikana basi benki inagawana na wateja wake. Lakini pia akaunti nyingine ambayo tunayo ni Hajj account. Hii ni account maalum ya kuwawezesha wale ambao wanataka kutimiza ibada ya hija, kwa maana wanaweza kuweka akiba na fedha ambazo wanaweka benki inafanyia biashara. Baada ya kufanyia biashara, faida ambayo inapatikana benki inagawana na hao wateja. Kwa hiyo fedha ambazo wanaziweka zinakuwa na hatimaye zinafikia mahali ambapo sasa wanaweza kufanya safari ya kwenda kufanya ibada ya hija. Lakini pia katika akaunti nyingine ambazo tunazo akaunti kwa ajili ya wanafunzi, students accounts, ambapo wanafunzi wanaweza wakaweka akiba zao na wakajifunza nidhamu ya kuweza kusave, kujiwekea akiba. Lakini pia tuna akaunti kwa ajili ya watu ambao wanaishi nje ya Tanzania, ni Watanzania ambao wako nchi mbalimbali, yani Kilimanjaro Diaspora Account, ambapo wanaweza wakafungua akaunti, wakaweka fedha zao na wakafanya miamala mbalimbali hata wakiwa nje ya nchi. Lakini kama nilivyosema, pia tunathamini watu tofauti tofauti na wa hali tofauti tofauti. Pia tuna Ashraf account kwa wale wafanyabiashara ambao wana fedha nyingi, ambao pia wanataka wapate huduma yani maalum, yani special service, wanaweza pia wakafungua hiyo account ya Ashraf account. Lakini tuna account nyingine za kuweza kuweka akiba. Katika benki kuna account ambayo pia unaweka akiba kwa muda fulani, yani time deposit, ambapo benki inatumia fedha zile kwenda kuwekeza, faida ambayo inapatikana katika uwekezaji huo au katika biashara ambayo benki inaenda kufanya, faida hiyo benki inagawana na wale ambao wamekuja kufungua account. Lakini pia tuna accounts kwa ajili ya makampuni mbalimbali, tuna accounts kwa ajili ya taasisi kama NGOs, tuna accounts kwa ajili ya nyumba za ibada, makanisa, misikiti. Ukitoka upande huo ukija kwenye bidhaa mbalimbali labda za kuwawezesha watu, wanasema financing products, tuna bidhaa kubwa tuliokuwa nayo inabebwa kwenye msingi wa ile bidhaa tunaosoma ni muraba, yani tunanunua sasa bidhaa tunamuuzia mteja wetu. Kwa maana tuna consumer financing kwa wateja ambao wanahitaji bidhaa mbalimbali, labda mtu anahitaji gari au anahitaji kupata vifaa vya ujenzi, tunaweza tukanunua na kuweza kumuuzia kwa mkopo, lakini atalipa katika muda maalum ambao benki na mteja tutakubaliana naye. Na katika hiyo hiyo pia kuna plotting finance kwa ajili ya kuwezesha wateja wetu kuweza kununua viwanja. Hii hapa yani benki pamoja na mteja wanaingia ubia, kwa maana benki inatoa asilimia fulani na mteja naye anatoa asilimia fulani, wananunua kwa pamoja, kwa hiyo wanakuwa na umiliki wa pamoja. Hii katika nidhamu ya benki ya Kiislamu tunasema ni musharaka, yani ni partnership, ni ushirika.
Baada ya hapo sasa benki inauza ile sehemu inaomiliki katika kile kiwanja, inamuuzia yule mteja, lakini yule mteja halipi papo hapo. Huyo mteja atalipa katika kipindi maalum ambacho wanakubaliana baina ya benki na mteja. Lakini pia tuna bidhaa za kuweza kuwawezesha wafanyabiashara katika mtaji, wanasema ni working capital finance. Kwa wafanyabiashara mbalimbali pia tunaweza tukawanunulia bidhaa ambazo wanaziuza katika biashara zao, tukawauzia na kwa mkopo na wakalipa katika muda ambao tunakubaliana nao. Lakini leo pia tumezindua bidhaa mpya kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, japokuwa tunaanzia katika tawi letu la Mbagala. Na kwa huduma hii wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza wakaweza kupata mtaji wa kuweza kukuza biashara zao. Na tunaanza sasa hivi kutoa kati ya milioni 1 mpaka milioni 10. Ni kiasi ambacho tunahisi kinaweza kikatosheleza mahitaji ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Haya, mpenzi mtazamaji, hakika sikuwa naamini kama hizi huduma zote zinatolewa na benki hii ya Amana. Nikirudia haraka haraka tu, amesema kuna Nuru account, Nuru ya watoto, banki ya watoto, amesema ni Saa account ya wanawake, haja kwa ajili ya wale ambao wanahitaji kwenda hija. Amezungumza hapa student account kwa wanafunzi, ametaja mambo mengi hapa, plot account, Ashraf account kwa watu ambao vitu vyote hivi amezungumza vinatolewa na Amana Bank. You can imagine, unangoja nini wewe baada ya kupata elimu hiyo ya kutosha? Najua maswali mengi hapo utauliza baada ya kutoka hivi sasa, lakini kumbuka kwamba huna sababu ya kujifikiria sana nini cha kufanya. Cha kwanza kufikiria ni Amana Bank, benki ambayo inafanya shughuli zake kwa mfumo wa benki za banking, Islamic banking, yani mfumo wa kibenki za Kiislamu. Binafsi yangu sikuwa najua haya, nafuliza maswali kwa ajili ya mimi kujielimisha, na mimi nawe pia unapata taarifa ya kutosha, na sasa unachukua hatua ya kuweza kuwa sehemu ya benki hii.
Labda naweza nikazungumza nikaongezea kitu.
Karibu.
Benki ya Kiislamu inatoa bidhaa karibia zote ambazo zinatolewa na benki nyingine, lakini ni mfumo ambao unatumika kutoa zile bidhaa au zile huduma, ni mfumo ambao ni tofauti.
Mfumo.
Kwa mfano pia hata ukizungumzia katika bidhaa nyingine ambazo tunatoa, pia tunatoa bidhaa za kuna sisi katika benki ya Kiislamu pia tunatoa huduma za kukodisha, tunasema ni ijara. Kwa maana benki inaweza ikanunua mali fulani, labda mashine, ikamkodishia mteja akalipa kodi kwa muda fulani, na mwisho pia yule mteja anaweza akaamua kununua ile mashine. Lakini pia benki yetu pia tuna huduma sisi tunasema ni ijara service. Yani katika huduma hii pia, mfano labda umeleta mzigo bandarini, umekwama kuweza kuutoa ule mzigo, unaweza ukatukodisha sisi kuweza kukufanyia hiyo kazi. Tukafanya, tukatoa ule mzigo wako, baada ya kutoa ukatulipa katika siku za usoni katika makubaliano ambayo tutakuwa tumekubaliana. Kwa hiyo tuna huduma nyingi ambazo tunatoa.
Haya, baadaye nitakuomba namba ya simu tuweze kuwapatia, tuwapatie labda website pia watu waweze kuangalia kufika kule. Hatuwezi kuzungumza mambo yote ya mpenzi mtazamaji hapa katika lisali moja. Kumbuka kipindi kitakoma itapofikia hapo saa 3:25. Uweze kuamini kabisa hatuwezi walikaa na kupanga mambo mengi juu ya Amana Bank, benki ambayo inafanya kazi zake kwa mfumo wa benki za Kiislamu. Hatuwezi kuzungumza kwa sali moja ikatosha, lakini nitapenda tupate namba ya simu, tupate website, lakini kila unapotembea barabarani ukiona bango limeandikwa Amana Bank, basi ujue kwamba ni benki tunayozungumzia inafanya kazi zake kwa mfumo wa kwa benki za Kiislamu. Tafadhali tafuta namba ya simu, piga katika nambari 022 1163 48. Narudia tena hiyo namba ni 0222 1163 48. Piga sasa katika namba hiyo ama katika nambari 0712 664508. Fanya hivyo, piga simu ili uweze kuuliza maswali ya kutosha hapa, uulize juu ya benki hii ya Amana, benki ambayo inafanya shughuli zake kwa mfumo wa benki za Kiislamu. Una kila sababu ya kujua na kuna kila sababu ya kuchukua maamuzi sahihi ya kufanya kazi ama kufanya biashara na benki tunazungumza hivi sasa. Wakati tunasubiri simu za watazamaji wetu tuzungumze. Umewataja kwamba leo hii imezindua namna ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo, kwa maana machinga kama vile. Utanisaidia kama sivyo, lakini kama ndivyo utakuwa umeninyang'anya swali langu ambalo ni hili, nataka kufahamu ni namna gani mnafanya kazi na mnafanya biashara wadogo wadogo. Kama ndio mikakati ndio hii, basi uifafanue kwa kina ili hao wafanya biashara wadogo wadogo wajue namna gani ya kuitumia Amana Bank, bank inayofanya kazi kwa mfumo wa benki za Kiislamu. Karibu.
Kama nilivyokueleza awali, leo tumezindua bidhaa kwa ajili ya kuweza kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Kwa kweli tumesema tunaanzia katika tawi letu la Mbagala, lakini sisi tuna matawi 7 na tunakusudia kufungua tawi la 8 Tanga hivi karibuni. Lakini bidhaa hii tumeanza kuitoa ni katika kipindi hiki kwa ajili ya tawi la Mbagala tu, lakini tunakusudia kuanzia mwaka unaokuja kuweza kuitoa bidhaa hii katika matawi mengine. Na hasa watu ambao tumewakusudia ni wale wafanyabiashara kweli wa chini, na ndio maana tukaweka kima cha ambacho tunaweza kama benki kuweza kuwakopesha ni baina ya milioni 1 na milioni 10.
Hebu nisaidie hapa. Huyu ni mfanyabiashara mdogo mdogo, anakuja pale anakuambia mimi na vitenge nauza, anakuambia mimi na kifaa, kumbe yeye pia ana store ya kuuza viroba huko, ana store anauza vitu vingine ambavyo kutokana na sheria za Kiislamu hairuhusu kufanya biashara hiyo. Mnadhibiti vipi hawa wafanyabiashara wachukue fedha na wafanye shughuli ambazo dini ya Kiislamu, dini yetu inataka tusimamie hapo?
Kwanza benki yetu ina wataalamu wa kuweza kutosha kusimamia jambo hilo, lakini pia tuna miongozo mbalimbali au utaratibu katika benki. Lakini kubwa zaidi ni katika utaratibu ambao tutautumia ni kuweza kuwanunulia na kuwauzia zile bidhaa ambazo wanaenda kufanyia biashara.
Oh.
Kwa maana mteja amekuja labda ana duka, baada ya mchakato ambao tutafanya kama benki kuweza kujiridhisha ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kupata huduma hii, basi benki inaweza kununua zile bidhaa ambazo yule mteja ambayo anazihitaji na kuweza kuweka faida na kuweza kumuuzia zile bidhaa. Kwa hiyo tunaweza kudhibiti swala hilo kwa sababu sisi tutahusika katika zoezi zima la kuweza kununua na kumuuzia huyo mteja bidhaa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Tunapozungumza hapa tunazungumzia matawi ambayo yako Mbagala na mengine ambayo yako katikati ya mji wa Dar es Salaam. Channel 10 inafika mbali sana. So tutakuja hapa sisi bwana tuko Kigoma. Inakuja unapata hiyo huduma. Kuna watu wako Lindi, huko Mtwara. Jamani vipi na sisi tunataka hizo huduma, mbona ni nzuri sana. Tunazihitaji. Tunawafikia vipi sasa wateja ambao wako nje na haya matawi tunatazungumzia? Karibu.
Ndio maana nimesema awali kwa sasa, kwa sababu Amana Bank mpaka sasa hivi takriban huu ni mwaka wa 5 tangia Amana Bank inaweza kufanya kazi. Na matawi nimesema tunayo matawi 7. Katika hayo matawi 7, matawi 5 yapo ndani ya Dar es Salaam na matawi 2 yapo mikoa mbalimbali. Tawi moja lipo Mwanza na tawi lingine lipo Arusha. Na kama nilivyosema kwa tunakusudia kuweza kufungua tawi lingine.